Wafanyakazi wa umma kutoka miungano mbalimbali nchini wametishia kugoma iwapo bunge litapitisha matozo ya asilimia 3 katika mswada wa kifedha wa mwaka 2023-2024. Wafanyakazi hao waliandamana kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi hadi mle bungeni kuwasilisha malalamishi yao kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Wanaitaka serikali kutowalazimisha Wakenya kufuata mkondo huo kwa misingi kwamba itawaumiza Wakenya wengi kufuatia hali ngumu ya maisha inayowasukuma wengi ukutani.
Anybody earning a salary that is beyond 80,000, their percentage is coming down. And actually for the members of parliament, they are paying 0.003%, not 3%. Hawa watu wanatulaghai. Sisi kama hustler hapa chini ndio tunabeba mzigo wa housing levy na tunakataa. No to overtaxation.
No to overtaxation. Serikali ikiwa ni gandamizi, kama serikali ni gandamizi, yule ambaye atasimama kidete na mwananchi wa raia, ama raia ni bunge. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground.